Mungu anapoleta mtoto kwako analeta baraka, haleti kuja kuvunja nini? Ndoa. Afika mlangoni unasema funguka. Sikiliza, umebeba mapepo labda ndani. Na wakati mwingine sasa, yani sio kwamba labda yani ni desturi tu ulishasimuliwa, ukipata mimba unakula udongo, unaanza kujilisha mwenyewe, sio kwa sababu umesikia ni kama desturi. Achana na hivyo vitu, umeshaokoka wewe. Mbona usemi amina? Mimi nikiwa na mimba anahama chumba. Shetani, nakwambia hivi, mpaka ujifungue na mke mwingine. Ndio utakuja hapa tukuombee na maombi hayaji, kwa sababu umevunja mwenyewe. Hivyo unanielewa sawa sawa? Ninaongea hapa, kuna watu wana hizo tabia na ndoa zao zilianzia kuvunjikia hapo. Unampa likizo mwanaume miezi 9 na hajaokoka. Wewe tu hiyo mimba. Wakati unamaliza kulea, kuna mwingine ina miezi 5 na yeye hamfukuzi.
Amina.
Sijui atahamia wapi. Si unipigie makofi na nawapa elimu. Acha kujifanya unakula udongo, kula chakula. Anayekula udongo ni nyoka. Labda kama ndani umebeba nyoka. Yaani mimi nikile kuna vitu unaweza ukakataa. Ukasema mimi ni mwanamke wa Kiebrania, sili udongo, sili majivu, sichukii mtu, mume wangu huyu ni mwili mmoja. Sasa wewe Biblia inasema nyinyi mtakuwa mwili mmoja, afu wewe unachukia mwili mmoja. Si umebeba pepo humo. Na kama huko hapa unakanani unakula udongo, uje nikuombee, hiyo ni roho.
Amina.
Alafu sasa pepo linakwambia, yani ili ugundue kwamba ni mapepo, mahali unapokulaga udongo huani. Yaani ni pale pale ukikuta hata pameweka takataka utapafagia ili ule. Sio si mapepo haya. Mimi nimesolve ndoa za watu wengi zimekufa wakati wa mimba. Unamwambia mwanamke ananuka. Yaani, hey, unanuka jasho, unanuka jasho, unanuka, ishi mlangoni. Wakati kuna mwingine anamwambia unanukia na mume wako hajaokoka. We endelea kusema hivyo. Tutaomba na kufunga sana, lakini wewe ndio pepo. Sema nakataa. Kwa jina la Yesu. Nakataa. Na kama ulikuwa tayari umeshaanza hiyo tabia, cancel.
Amen.
Na nikwambie kitu sasa. Wanaume hawatishwi na mimba. Ngoja nikwambie. Yaani wewe ukifikia hata kuheshimu kwa sababu ya mimba na hajaokoka, unamaliza ameshaoa. Yaani wewe 9 anazaliwa, mwenzako 5 na hamfukuzi. 9 wewe hupiki, unasema mimba inasumbua, wewe pika tu. Mwenzako 5 na anapika. 9 umkaribishi chakula, 5 na anakaribisha. 9 chakula, kitanda kina miezi hakijawahi kutandikwa, 5 wanatandika. Kawaida tu jamani, kwa mambo ya kawaida tu utaelekea wapi? Kwenye 5 eh? Sasa wewe jifanye huna ufahamu. Mwambie na kufunga kwa jina la Yesu, hautatoka nje. Sikiliza, kufunga ni pamoja na kumtendea mema mume wako. Sema amina. Kuna wakati mnakesha kwenye maombi, mnatusumbua, nyinyi ndio mlioharibu ndoa.
Waambie baba.
Sikiliza, yale mahusiano ya kwenye uchumba yangekuwa yanaendelea kwenye ndoa, ndoa isingekufa hata hii. Mke wangu, hiyo nguo naomba unifulie. Ah, mimi mwili haujisikii vizuri, wewe fua. Wakati ni wachumba hata mjaokoka, akisema nguo chafu nasema leta zote na pasi nitapiga. Yale maisha ungeishi kwenye ndoa, ndoa yako ingekuwa paradiso. Saa hizi unapigana chakula unaacha jikoni, unasema tayari chakula.
Achukue. Zamani unapiga na umeondoa, umeiacha wapi ile adabu wewe? Acha kuigiza. Ndio maana sikiliza, alipenda kile ulichokuwa unakifanya.
Unanielewa sawa sawa?
Amen.
Sasa kama unataka ukafanya hivyo kwenye ndoa yako, anza kwenye uchumba ili azoee. Ila kule kama ulimzoesha maziwa alafu huku ukampa mihogo, hali ndoa nyingine zinahitaji tu saikolojia, wala sio mapepo, wala sio nini. Ni marufuku mwanamke kugeuka Adamu. Yaani unakuta mwanamke anaanza kuvaa suruali taratibu, sio za kimwili, za kiroho.
Mume wangu nisaidie kuosha vyombo. Okay, sawa. Mume wangu, leo najisikia uchoka, pika. Sawa. Tusaidiane kufua. Sawa, ni upendo.
Baadaye
inakuwa desturi. Unasema sasa mume wangu tufanye hivi. Jumatatu mpaka Alhamisi ni wewe.
Nature ya mwanaume alivyoumbwa sio hivyo. Nikwambie tu, nature ya uumbaji wa Mungu haiko hivyo. Sasa wewe cheza na nature, afu kama hujaachwa, hata kama wote mnanena kwa lugha mtaachana.
Si unipigie makofi na kusaidia.
Nature ya mwanaume haiko hivyo. Nature ya mwanaume imeumbwa kutawala. Dunia inakuja kuharibu wanawake kwa sababu anasema 50 kwa sasa wewe tembea nayo kama hujaachika. Ndio maana wanaozingatia 50 kwa 50 hawana ndoa.
Unanielewa sawa sawa?
Wanyenyekevu tu ndio wanaoishi kwenye ndoa, na walio kwenye ndoa sio wanyenyekevu, ngumi haziishi. Kwa sababu kila mmoja anataka kuvaa suruali kwenye ulimwengu wa roho. Suruali hii imetengenezwa kwa ajili yetu jamani. Mtupe heshima zetu. Sema amina wanawake. Sema amina wanawake. Sema amina wanawake.
Alafu mwanamke ni mwepesi kusamehe kuliko nini?
Sasa na wewe unanuna mwezi mzima. Haujaumba hivyo, umevaa sura nyingine. Sema nakataa.
Mwingine tu umetoka nyumbani labda umegombana na mume wako. Hivi ndio ninavyokuponya.
Hivi ndio ninavyo fanya hayo uone kama ndoa yako haitabadilika. Inawezekana mapepo yalikuwepo alishaondoka, lakini unahitaji kufanya.
Hivyo wanawake wa zamani wafahamu, akina Sara ukisoma, anamuita mume wake bwana wangu.
Maana ya bwana ni kama Mungu mdogo. Ndio maana ile bwana ya mtu inaandikwa kwa nini? Kwa herufi ndogo. Ni kama Mungu mdogo, yani mume wako.
Unanielewa eh?
Na wewe mwanaume uwe na majukumu, fanya majukumu. Si unataka kuwa mwanaume yani wewe unalala mpaka saa 6 ufanyi kazi.
Hapo ampigie makofi eh? Mume wako mke akisema leo tunataka kula
nyama zimepanda bei. Fanya kazi ili upate ile nafasi. Ndoa nyingi zimeharibika na wengine wasababishi ni wanaume. Kwa sababu mwanamke ana kipato kuliko mwanaume. Watoto wanasomesha nani? Mwanamke. Provide, anaye provide nyumbani nani? TV amenunua nani? Kapeti, kiwanja.
Sasa ukifika pale nguvu tu inakupungua taratibu, kwa sababu unajua nisije ikaja ikabeba begi
bila hata kijiko. Kwa hiyo inabidi tu vice versa. Uwe tu mtaratibu. Ukiona tu amenuna unasema mama, mbona umenuna? Una homa? Lazima uwe na upendo wa kuigiza. Na wanawake kwa sababu hawajaumbwa hivyo,
atakuletea wanaume nyumbani na huna cha kusema, asema ni rafiki yetu, fanya naye kazi. Sema amina amina, karibu bwana, karibu karibu.
Mwanaume kaa kwenye nafasi yako, sema amina. Kaa kwenye nafasi yako.
Mwingine akiona mke wake anafanya kazi ndogo,
Binti unataka kuolewa na mwanaume, muulize.
Kwanza unaamkaga saa ngapi? Usiangalia na nini.
Mwanaume mwenye mafanikio kichwani saa 8 hana usingizi. Mwanaume ambaye hana mafanikio, mvua ikinyesha anasema leo kwa kweli hali ya hewa ni nzuri, anafunika, lakini mfukoni hana mia. Huyo sio. Unanielewa binti? Kama ameshindwa kubadilika kwa wazazi wake, hatabadilika kwako. Piga chini huyo.
Unanielewa?
Mabinti mnanielewa?
Mchungaji, Bwana atambadilisha. Sikiliza, Bwana mbadilishie kule
kabla hajaingia. Akiingia huku hatabadilika hasirani.
Amepata na mtu anayetengeneza vitumbua, anapata chakula,
hatabadilika.
Na mwanaume kama uko hapa una tabia hiyo, hiyo ni aibu. Unanielewa sawa sawa eh? Nasema kwa herufi kubwa, hata kama uko nje unanisikia.
Yaani wewe mwanamke ndo amechukua position, hiyo ni aibu.
Nienda Dodoma. Nilipoenda Dodoma nikafikia sehemu. Sio kwamba namsema vibaya, usinikaribishe kwako. Wewe nikaribishe tu. Nilipofika pale nikamkuta mwanaume. Sasa mimi najua mwanaume ndio mwenye authority. Tukafika pale tukakaribishwa na mwanaume, mwanamke alikuwa kazini. Kumbe mwanaume hana nini? Tukafika pale tukakaa. Ah, jamani karibuni sana. Nyumba ni nzuri. Nyumba ni nzuri. Ina viyoyozi mle ndani. Tumekaa pale. Dalili zikaanza kuja, akasema, huyu mwanaume huyu sio Adamu. Anazunguka zunguka tu. Wageni wanakula nini? Mama hajatuachia hela. Ah, okay. Soda tulikuja kunywa wakati mke wake amefanyaje? Asubuhi tukatoka na gari kwenda kuzunguka. Mafuta yakaishia njiani. Nikashangaa jamaa, papa mke wangu gari imeisha mafuta. Nani ameolewa hapo? Mwanaume kataa. Kasirika, kabebe hata visiki upate hela. Chimba hata mitaro upate hela. Kasirika mwanaume. John anasemaga lazima ukasirike ili ufanikiwe. Sikiliza,
kama haujakasirika, yani kukasirika kima.
Amen.
Kuna mtu mmoja tajiri sana anasema sikufanikiwa wakati wowote mpaka nilipokasirika.
Yaani kwamba hili jambo kwa nini liko hivyo? Akikasirika anafanya mpaka linafanikiwa.
Amen.
Mwanaume kulizika.
Hey. Unanielewa eh? Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako waza makubwa makubwa.
Mke wako afanye kazi kwa ajili ya kukusaidia.
Sio wewe useme mke wangu ana kazi. Ana kazi, anapokea milioni 5. Nikimsikia huyo mwanaume huyo, ai, kuna jambo la kumshauri. Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu. Mke wangu aniheshimu. Hawa wanawake wameumbwa ni nature.
Mwanamke ameumbwa ndiyo nature yake, yani hiyo ndivyo alivyoumbwa. Akishafanikiwa kuliko wewe kwa namna yoyote, hata awe ananena kwa lugha atakudharau. Ndivyo alivyoumbwa. Wameumbwa kutawaliwa akiwa juu.
Wanaume mnanielewa? Mnanielewa? Eh? Yaani ukiona kabisa na ndoa za kimungu ziko hivi. Kama mwanamke anaparangana na mwanaume anaparangana, wakirudi kwenye mahesabu mnaweka. Ukiona mke anaweka milioni, wewe 5,000. Umekwisha. Umefanyaje? Mke sasa, mke wangu njoo tupange sasa. Akwambia 5,000 ndo tunapanga nini? Acha nipange mwenyewe ninayetafuta.
Utaona amekudharau. Ndio nature yao.
Si mnipigie makofi nawaambia.
Yaani wala usije ukaje kuniambia mke wangu amebadilika. Ndivyo alivyo. Wewe weka milioni yeye, weka 5,000 uone kama mtapanga.
Umejua principle ya upendo. Na kama unamjua ndugu yako kabisa ni mvivu, mwambie uvivu huu kama unataka kuendeleza usioe. Huu uvivu huu kama unataka kuendeleza usifanyaje? Mwambie kama kabla hajaoa, kama ameoa mwambie acha uvivu, utazalaulika, utalea watoto wengine sio wa kwako. Unakuwa tu unaona kabisa mtoto amezaliwa, kichwa chako ni kama cha boga, cha kwake kama parachichi, unasema tu kwa kweli Bwana ametupa mtoto.
Unashindwa kufunguka, ukifunguka anakuambia kwa hiyo wewe nakulisha, alafu baadaye unaona kama mimi natoka.
Unasema hapana, hiki kichwa labda kikosea wakati wa hutasimama kwenye mamlaka yako kama mwanaume. Mwanamke chukua nafasi yako, mwanaume chukua nafasi yako. Na wewe uliyeolewa, ukiona mke wako mume wako analala, amsha.
Amsha, mwambie Bwana kumekucha, amka kapambane.